Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tumekutana tena kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Lakini pia kusikia Mungu anasema na sisi nini kwenye haya mahubiri. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Veronica Holela na ninalibariki jina la Mungu sana siku ya leo. Imekuwa siku njema yenye neema, kwa maana hata kukutana kwetu, hata kuamka, hata kwa uzima pia ni neema ya Mungu. Hata kuamka kwetu, hata siku ya leo ipi kuwepo kwangu mimi na kuwepo kwako wewe ni shock kwa adui, ni shock kwenye upande ile kambi ya adui, wanakuwa shocked kwamba wow, she's up again, wanakuwa shocked kwamba how did she make it? Kwa hiyo ni Mungu na neema yake Mungu tu, wala hakuna chochote kile tunachoweza kujigamba, ila kwa sababu ya neema ya Mungu na nguvu ya Mungu ambayo iko juu yetu ndio ambayo inatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza somo hili siku ya leo, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme wa Falme, Bwana wa Bwana, asante kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amefungua clip hii siku ya leo. Sio bahati mbaya, ila kuna kitu nataka kuzungumza na yeye. Ninaomba Roho wa Mungu uzungumze na yeye, lakini Roho Mtakatifu ninaomba ukamhudumie siku hii ya leo, aondoke wa tofauti, aondoke wa tofauti kabla hajaanza kunisikia na atakapomaliza kunisikia awe wa tofauti. Maisha yake yabadilike for the better and for the best. Maisha yake yabadilike kabisa, na yeye ashangae, na siku na tarehe ya leo akaandike kwamba nilibadilika. Bwana Yesu, nakushukuru. Roho Mtakatifu, karibu, nataka niuone mkono wako, nizione nguvu zako, nione Bwana matendo yako makuu, na watu wakapate kushuhudia kwamba Mungu umefanya matendo ya makuu kupitia channel hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea, ninakukaribisha wewe ambaye hauja subscribe, usubscribe, lakini pia ninaomba ukashare na mtu mwingine clip hii, na pia unaweza ukalike, ukacomment chochote kile ambacho unaweza kucomment kunitia moyo, lakini pia labda kuna neno unataka kushare pia na sisi, unaweza pia ukacomment hapo chini. Lakini pia kama una ushuhuda unaweza ukausema ushuhuda wako, kama unapenda ushuhuda wako, maanake ushuhuda ni kitu ambacho kinatakiwa kuwajenga watu wengine kiende mbali zaidi. Kwa hiyo unaweza pia ukacomment kwa habari ya ushuhuda wako kwamba Mungu amenifanyia kitu fulani, either today amenifanyia leo au alinifanyia kipindi kilichopita kwenye sessions zilizopita Mungu amenifanyia jambo. Kwa hiyo na session hizi zinakujia kila siku ya Jumatano pamoja na Jumapili, na pia Ijumaa Mungu akipenda, na tunakuwa na maombi. Kwa hiyo kama una maombi yako ambayo unamwamini Mungu kwa ajili ya hiyo, basi ninakuomba ukapate kunitumia kwa njia ya WhatsApp hiyo hapo ambayo unaiona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huduma hii pia ina mahitaji. Kwa hiyo kama Mungu amekugusa aidha kwa fedha au kwa kuleta, kama unasema mimi nina kamera yangu, video kamera ambayo siitumii, au ninayo nyingine na ungependa kuitoa kama sadaka, nitakushukuru sana. Bwana Yesu akubariki. Ninajua Mungu anaenda kutenda jambo la tofauti siku ya leo kwa ajili ya mtu fulani, na mtu fulani huyo ni wewe, kwa sababu haujaja kwa bahati mbaya, haujakutana kwenye channel hii kwa bahati mbaya, haujakutana na mimi kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kujifunza neno linalosema kutembea katika nguvu ya Mungu. Haleluya! Kutembea katika nguvu ya Mungu. Kuna umuhimu mkubwa sana kutembea katika nguvu ya Mungu. Yaani unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu na ni mtu wa rohoni, huwezi ukatembea kienyeji yenyeji. Huwezi ukatembea kienyeji yenyeji. Wewe mtu wa rohoni lazima utembee katika roho, utembee na nguvu ya Mungu. Unahitaji sana nguvu ya Mungu ikiwa wewe ni mtu wa rohoni, ili uweze kuyashinda majaribu, ili uweze kuishinda dhambi, ili uweze kumshinda shetani, uweze kuwashinda maadui zako, ili uweze kuifanya kazi ya Mungu kwa ufasaha. Unahitaji nguvu ya Mungu. Ili uweze kutembea katika hii neema ya wokovu, unahitaji nguvu ya Mungu. Yaani huwezi ukatenda vyako hivi hivi bila nguvu ya Mungu. Kwa hiyo uwepo na nguvu ya Mungu ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye ile Matendo 1:18, Matendo 1:8, Matendo 1:8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu atakapoajilia huyu Roho Mtakatifu. Tunapozungumza hizi nguvu za Mungu ni nguvu gani? Kwa sababu mwanadamu ana nguvu tunaziona kila siku, anasema okay, ili upate nguvu unatakiwa ule vyakula fulani, ule labda vyakula vya wanga ndio utakuwa na nguvu ili ufanye kitu fulani. Kuna vyakula mbalimbali unaweza ukala ili kujiongezea, kujiepusha sana na magonjwa mbalimbali, mafua, sijui nini, magonjwa madogo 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 madogo, tunaambiwa tule sana vitamin C. Kuna mtu apata alikuwa juu hilo, kwa hiyo pia nimekusaidia. Unataka upate vitamin C kwa wingi, machungwa, nanasi, zabibu, hivyo vitu vinakusaidia kwa ajili ya nini? Kuepusha na vigonjwa vidogo vidogo, sijui mafua, kichwa, tumbo. Hiyo ni vitamin C inakusaidia. Na matunda ambayo yana vitamin C kwa wingi sana, tunaambiwa kuna machungwa, zabibu. Zabibu zinapatikana huko kwenye tunda la mzabibu. Ukila ina vitamin C kwa wingi. Chungwa ukila ina vitamin C kwa wingi. Lakini sasa nguvu, mtu apate nguvu anatakiwa kula vyakula vya wanga. Anapata nguvu zaidi. Ale ugali, ale sijui mahindi, ale sijui ndizi, ale yani hivyo vile vyakula vya wanga vinampa nguvu. Sasa hiyo ni nguvu ya mwilini ambayo ndio hivyo madaktari wanatushauri kwamba ule chakula hivi utapata nguvu ya mwilini, kwamba utaweza. Ndio maana mgonjwa wengi wanasema wagonjwa, jamani mpeni uji mgonjwa, kwa sababu anahitaji nini? Pia anahitaji nguvu, kwa maana amenyong'onyea sana, kwa hiyo anahitaji vitamin C. Kwa hiyo anahitaji nini? Wanga. Akinywa kidogo uji unakuta kidogo anaanza kujisikia kama ameinuka inuka, kama ana afadhali afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ni nguvu za kibinadamu, kwamba lazima upate kitu ndani ili matokeo yatoke nje, yaonekane kwamba ninaweza nikapata nguvu, nikanyanyua hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki. Lakini pia nguvu ya Mungu kwa asilimia kubwa sana, 98 labda au sio 95 au 98, ni nguvu ya rohoni. Ingawa kuna nguvu mfano kama Samsoni ambayo tunaambiwa kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Samsoni alipewa nguvu, hazikuwa za rohoni. Alipewa nguvu za mwilini, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa utukufu wa Mungu kipindi kile, maana walikuwa wanapigana vita za kimwili. Sasa hivi tuna vita za kiroho. Kwa hiyo tunachohitaji ni nguvu za rohoni. Hizo ndio nguvu zitakazoweza kutusaidia tushinde hata vita ambayo tunakutana nayo kila siku. Tushinde mambo ya rohoni. Hivi umeshawahi kujiona huko unaota kwenye ndoto? Najua hii watu wengi huwa wanaota. Unajua kwa sababu kwa sisi Afrika tunakuwa kwa ajili ya tamaduni zetu zilizokuwa za kutoka huko mwanzo na nini, tunajikuta tunaathirika sana na roho za mizimu na nini. Unakuta mtu anaota anakandamizwa au unaota unatamani kupiga kelele kutaja jina la Yesu, uwezi. Nguvu ya rohoni unahitaji sana. Ukiwa na ile nguvu ya rohoni, baada ya kufunguliwa zile nguvu, yaani ukishafunguliwa kwa habari ya nguvu hizo za giza zinazokutesa ambazo ni roho za mizimu, mizimu sana sana. Wengi watasema wachawi, majinamizi, ni roho za mizimu ambazo ndo zinakufanya kama vile unakandamizwa fulani. Hizo ndo ambazo zinakuzuia jambo fulani. Yaani ukiona umeota ndoto kama hiyo, ujue kuna jambo fulani ambalo kuna upenyo fulani, kuna kitu kizuri kinakuja mbele. Kwa hiyo ile mizimu ndio inayozuia hicho kitu kisije mbele. Kwa hiyo lazima pia uombe breakthrough Yaani uombe hata kama ni siku nzima, uombe ili hicho kitu kifanya nini kiondoke. Lakini pia wewe ujue kabisa kwamba unahitaji deliverance, unahitaji kufunguliwa, kwamba na kama unaona kuna jambo kama hilo linakutokea, unaweza hata ukaniandikia message kwamba mimi huwa natokewa na vitu kama hivyo, naomba, nahitaji maombi yako na nini, basi tutaomba pamoja. Lakini unahitaji kufunguliwa ukiona uko katika hali kama hiyo, kuna mambo fulani yanakuwa yanazuiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji nguvu za rohoni kuzishinda nguvu zingine ambazo ziko katika roho, kwa sababu hizo nguvu ambazo zinakuwa zinakuataki wewe hazikuataki nje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa ni polisi utahitaji mazoezi zaidi ili uweze kujua namna gani utaataki adui, utafanya nini, kwa sababu ni nguvu za mwilini utazihitaji sana. Ukiwa security guard utahitaji nguvu za mwilini ili uwe sharp, hata akija mwizi unajua namna gani ya kumkabili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni security guard mfano, sio mtu wa toka umefundishwa pale, umeshafanya mazoezi yako umemaliza. Lakini baada ya hapo wewe sio mtu tena wa mazoezi, sio mtu wa kukaa kufanya mazoezi ya mwilini, eh? Yaani kiasi ambacho hata akitokea mwizi unajificha, kwa sababu sasa unajua huyu siwezi kumkabili, sina tactics zozote. Mwingine anajisingizia mimi sina silaha yoyote. Lakini nguvu ile tu ya rohoni iliyoko ndani mwako, au nguvu ile kama wewe mfano kama uliotolea, hiyo tu inaweza kukufanya uwe na nguvu ya kuweza kushinda na kushinda adui. Sasa kuna nguvu hizi za rohoni. Hii nguvu ya Mungu tunasema nguvu ya rohoni ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimeshasema ni intangible, inamaanisha huwezi kugusa. Yaani nguvu ya Mungu huwezi kuigusa na kusema hii ni nguvu ya Mungu. Ila nje yako kunaweza kukatokea mambo fulani, ile nguvu inavyokuja kukawa na matokeo. Yaani nguvu ya Mungu inapokujia ndani mwako kunakuwa na matokeo fulani katika mwili, aidha ni katika mikono yako, katika miguu, ndani ya mwili wako. Kuna mwingine atasikia hata ganzi mwili mzima, unakuta mwili mzima umekakamaa kama ganzi, au umeshikwa na moto, au umeshikwa na nguvu ya Mungu. Mimi kuna mara nyingi unakuta Mungu akiwa anataka kuzungumza jambo fulani kwa kutumia kinywa changu, ananivika na nguvu fulani ambayo inanikamata kiasi cha mimi kutoweza kunyanyua huu mkono, yaani nguvu inakushika kiasi ambacho unashindwa hata kunyanyua mkono mpaka pale Mungu atakapomaliza kusema ujumbe wake na watu wake. Ndio hapo unajikuta umeacha. Kuna siku fulani nilikuwepo kwenye kongamano fulani, sio hapa, ilikuwa ni nje ya nchi. Alikuja mtumishi mmoja kutoka hivi ni Ghana, ni wapi? Nimesahau. Alikuja huyo mtumishi wa Mungu. Alipokuja mtumishi wa Mungu kwenye hilo kanisa letu akahubiri, ni apostle. Akahubiri, alipomaliza kuhubiri, basi tu akawa kuna akamwita mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wa ile kanisa kwa ajili ya kumwombea, kwa ajili ya kutoa kusema neno la Mungu anachotaka kusema. Mimi hapo hapo ni nguvu ya Mungu ilinikamata. Ile nguvu ya Mungu ilivyonikamata ikanishika mwili mzima. Kwa hiyo mwili mzima ukawa umekamatwa na nguvu ya Mungu. Nikawa siwezi kunyanyua hata kidole. Kilikuwa kichwa kinaweza kunyanyuka ni kinywa tu. Kwa hiyo pale nikawa na kinywa changu kikanyanyuka, nikaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kwenye kule kunena kwa lugha na ile nguvu iliyonishikilia, ilinishikilia kiasi ambacho hakuna mtu ambaye hata walio pembeni ambao walikuwa ni watendakazi walikuwa wanataka kunitoa, labda sijui labda wanipeleke mbele au wanifanye nini. Unajua unapotolewa mahali, mimi nimesha kufanya ushering. Watu wanapokutoa kama usher na kutoa mahali na kupeleka labda mbele, sio kwamba anakupeleka mbele kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao mna mapepo, wote wenye mapepo nendeni mbele. Unatolewa mbele ili kwamba kibinadamu kuna wale wengine ambao nao wanahitaji kuexperience nguvu ya Mungu, hawataki na wao disturbance. Sijui niseme disturbance au ni nini. Kwa hiyo mtu anaposhukiwa na nguvu za Mungu anakuwa uncontrollable, anashindwa kuzicontrol zile nguvu. Anaweza nani miguu sana, akanyanyua mikono. Kwa hiyo sasa ile uncontrollable ya ile nani, unaweza ukagonga wengine huko.
Unaweza ukapiga huku wengine. Kwa hiyo wanaona wakutoe, wakuweke sehemu ambayo utakuwa huru zaidi katika kufanya nini, kuomba au kufanya chochote. Lakini haimaanishi kwamba kutoka pale mbele basi nyinyi wote mliotolewa pale mbele mna nguvu za giza, mna nini, lakini ni nguvu ya Mungu ambayo kama kuna nguvu nyingine ambayo haitakiwi inaondoka. Sio kama unanielewa, inaondoka ile nguvu ambayo haitakiwi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa pale, walikuwa wamekuja ushers wanajaribu labda wanitoe, na wenyewe walishindwa kwa sababu nilikuwa nimekakamatwa hapo. Kwa hiyo nilipokuwa nikinena kwa lugha, yule apostle akawa anatafsiri kile nilichokuwa nanena mimi. This is my own experience, ni experience yangu mimi binafsi, sio ya mtu. Kwa hiyo akawa anatafsiri kile ambacho nilikuwa nikikinena na kumweleza yule mtumishi wa Mungu pale. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu, Mungu akampa ujumbe. Baada ya pale ujumbe kukatika, basi na mimi nikaona na mimi kama nimeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ndio nguvu za Mungu zinakuja kwa namna ambayo mtu mwingine anaweza akashangaa, au kama hujawahi kuwa na hiyo experience, unaweza ukajikuta na hiyo experience ukiwa unaomba wewe mwenyewe chumbani kwako, ukaanza kushangaa, ni madude gani tena yanayonitokea mimi? Ni nguvu ya Mungu ikija kwako, inakuja kwa utofauti, kwa sababu mwili haujaizoea hiyo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili unaanza nao kuwa na reaction ya kitofauti. Unaponena kwa lugha kwa mara ya kwanza, unaweza ukawa uko kwako chumbani kwako unaomba kikawaida tu, Mungu akaamua siku hiyo akupe zawadi, ukanena kwa lugha, ukaanza kuona ulimi unageuka. Ukiwa ndio mara yako ya kwanza, ulimi unashikwa. Mimi nilipokuwa mara ya kwanza nilipoanza kunena kwa lugha, ni ulimi ulishikwa, ulikuwa kama una uzito fulani, alafu ulimi wenyewe ulianza kugeuka na kuzungumza. Yaani sikuwa nachagua nataka kuzungumza nini, ila ulimi wenyewe uligeuka na kuanza kusema ta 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 la la, nikawa nashindwa kucontrol na mwili wote nikawa nauona uko katika hali fulani ambayo siwezi kuielezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakutokea ambacho hutakiwi kuogopa, bali inakuwa ni nguvu ya Mungu. Ila unaweza sasa ukaenda kwa mtu mtumishi wa Mungu na kumwelezea kitu gani kilikutokea, yeye ataelewa. Mtu ambaye ameshakuwa na experience kwa watu wengi, ameona watu wengi, na yeye amepata experience nyingi kwa habari ya hayo mambo. Kama ni mchanga kiroho, unaweza ukaenda kumuuliza na akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nguvu hiyo ya Mungu. Nasema nguvu ya Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu ni uweza wa Mungu katika matendo yake, uweza wa Mungu katika kutenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hutenda mambo ambayo hayawezekani kwa binadamu na hayaelezekaniki kibinadamu. Ndio mara nyingi Mungu anatenda mambo ambayo hata binadamu, wewe kama wewe ukikaa huwezi ukaelezea, kwa sababu hayaelezekaniki. Inakuwaje umefika tu umemwekea mtu mkono hapa, alafu kama ni uvimbe umeondoka? Hakielezeki. Bwana Yesu asifiwe. Hakisemeki. Ni pia ni mamlaka. Nguvu ya Mungu ni mamlaka ya kimungu au amri ya Mungu. Ukiangalia pale kwenye ile Mathayo 9:6, Mathayo 9:6, tuangalie hilo neno. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amri duniani au power kusamehe dhambi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu pia ni ile mamlaka. Power ni ile mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nguvu ya Mungu tunaipata kutoka kwa Roho wake mwenyewe ambaye ni tunasema ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye hili neno hapa Bwana Yesu kabla ya kupaa, kabla ya ile wingu kumchukua, alikuwa na wanafunzi wake akawaambia, sitawaacha peke yenu, nitawaachia msaidizi. Lakini pia aliwaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Hizo nguvu ambazo watazipokea ni kwa ajili ya nini? Kupiga watu? Kusema watu? Mtapokea, usi abuse power of God. Mungu hajakupa nguvu kwa ajili ya kusema watu, kupiga watu. Nguvu ya Mungu kwa, yani mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kuwa shahidi wa Yesu kwanza ni kuyashuhudia matendo makuu ya Yesu, lakini pia kushuhudia kwamba Yesu ni Bwana, yeye anaokoa, yeye yu hai, amefufuka, alikuja duniani ili tuokolewe, tupate neema ya wokovu, ili tupate msamaha wa dhambi na nguvu ya kuweza kuishinda dhambi, na sisi tukawe huru na tukawe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unakuja lakini pia kwa demonstration ya hiyo power, demonstration ya hiyo nguvu ya Mungu, yani uponyaji, watu ambao wanaumwa wanapona bila kunywa kidonge. Huo ndio uponyaji wa Mungu. Kuna uponyaji ambao unaweza ukaupata kwa direction na maelekezo ya Mungu kwamba labda mimi ninaumwa kitu fulani, Mungu akaona wewe ukapate, akupe maelekezo uende hospitali. Hayo inakuwa ni maelekezo, lakini unapona ni madaktari wamekushughulika na wewe. Lakini kuna uponyaji unaokuja kwa nguvu ya Mungu. Yaani uwezo kusema mimi nilienda hospitali nikafanyiwa operation na mshukuru Mungu ameniponya na operation. Ile operation umefanyiwa hospitali, Roho Mungu amekulinda ile operation ifanikiwe. Lakini kuna sababu ya kwa nini Mungu aliamua kukuelekeza wewe uende hospitali. Kuna sababu. Na kwenda hospitali sio dhambi. Yaani kutoka hapo kwenda hospitali, mimi mwenyewe huwa naenda hospitali, naweza nikachukua kidonge nikaenda hospitali, lakini kuna wakati mwingine ninaweza nikakaa nikaomba tu Mungu kwa jina la Yesu ugonjwa upate kuondoka. Kwa hiyo inategemea na ndani yangu nasikia nini, Roho wa Mungu ananifundisha nini, kitu gani hivyo, na najikuta na mimi nafuata kile ambacho nasikia ndani mwangu. Kisikia Mungu ananiambia okay, chukua tu dawa hii, nafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunasema Mungu huwa anafanya nini kwa matendo. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha matendo ya uponyaji, kufunguliwa, watu walikuwa wanafunguliwa na nguvu za giza, kufunguliwa na mapepo, watu wanaponywa, unabii unatokea, Mungu anazungumza nao kwa njia ya unabii na kadhalika. Kwa hiyo wakawa wanaifanya hiyo kazi kwa sababu ya kujiliwa na yule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unapookoka, Mungu anakuwa ndani yako. Na naposema Mungu anakuwa ndani mwako, namaanisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na yeye anasema anakaa ndani yako na yeye ndani yetu. Lakini kuna roho na nguvu za Mungu kukujilia juu yako, yaani kubatizwa katika hizo nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa katika Roho Mtakatifu, ndipo Roho wa Mungu, yaani moto ule wa Mungu unakujia juu yako. Na unaipata hiyo kwa kuomba. Hakuna namna nyingine, hakuna formula nyingine, kwa kuomba. Kumwomba Roho wa Mungu akujaze nguvu zake. Nijaze nguvu zako e Bwana. Nipe nguvu zako e Bwana. Lakini nipe na ishara ya kwamba nimejazwa na hizo nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie namna ya kuchochea au kuprovoke hizi nguvu za Mungu. Jinsi ya kuprovoke nguvu za Mungu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, hutakiwi kukaa tu. Unatakiwa kuchochea zile nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu hizi ziendelee ndani yako, umoto ulionao uendelee zaidi. Ndio maana unakuta kuna tofauti ya huyo hapa mtumishi huyu na mtumishi huyu. Kuna tofauti na huyu ameokoka yuko hivi yuko hivi, tunatofautiana na namna ya utendaji kazi kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko ndani yako au ile nguvu ambayo iko juu yako. Na tunapokea hivyo kwanza kwa imani. Kitu cha kwanza, hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya pasipokuwa na imani. Lazima kwanza uwe na imani, lakini hiyo imani lazima iambatane na upendo pamoja na huruma. Yaani unapokuwa na upendo na huruma ndani kwa mtu na ukawa na imani, ukimwombea yule mtu atapona. Mimi nakumbuka kuna siku nilienda kwa dada mmoja hivi, alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa chuo. Nikafika pale, alikuwa anaumwa, akawa anaumwa tumbo. Yaani nikawa namuonea huruma. Yaani anajiminya, anajiminya, anaumia. Nikasema nimwombee mimi si nimeokoka. Kwa nini nisimwombee huyu akapona? Kwa hiyo nikawa na ile imani.
Kwamba nina nguvu ya Mungu ndani mwangu ya kuponya wagonjwa, kwa nini nisifanye hicho? Nikaweka mkono juu yake. Kwa hiyo ile huruma ilikuwepo ndani yangu, upendo ulikuwepo ndani yangu, lakini na imani. Nikaomba kwa jina la Yesu Kristo, ile tumbo pale pale likakata, akapona, akawa mzima. Kwa hiyo mimi niliomba, alafu huyo nikaondoka zangu. Sikutaka kusikia ushuhuda. Si unajua wakati mwingine wanasema sio nikasikia ushuhuda nikasikia sijapona, ikakuvunja moyo. Kwa hiyo nikamwombea alafu nikaondoka. Lakini baadaye nikaja kupata ushuhuda kwamba Mungu alimponya. Kuna namna ambayo ile imani inayoambatana na huruma. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uendelee kuchochea nguvu ya Mungu, lazima uwe na imani ya hiyo nguvu ya Mungu ya kwamba ipo. Kwa sababu mambo ya rohoni tunayapata kwa imani. Hatuyapati kwa kufanya kazi aina yoyote, ila kwa imani. Hatuyapati hata kwa kutoa sadaka, ila kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, tukiangalia kwenye ile, unaweza ukaenda ukaangalia kwenye ile Marko 2:5, tunaona Yesu alivyoona imani yao, akawaambia huyo, okay, hebu tuangalie hiyo Marko 2:5. Yesu alipoona imani yao akawaambia huyo mtu, akamwambia yule mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Aliangalia imani yao. Inamaanisha pia alikuwa na huruma, aliona jinsi walivyokuwa wanaumia ndani yao, na pia imani waliokuwa nayo, Bwana Yesu akamponya. Kwa hiyo kuna imani kwanza ya mimi ninayeomba, lakini kuna imani ya yule anayeombewa. Wewe unafikiri kwa nini huwa unaambiwa wale wote ambao wanataka nguvu ya uponyaji waje mbele? Au kwa nini inatakiwa umempigia mtu simu anakuambia njoo? Unajua unapopiga hatua inaonyesha imani. Mimi ninaweza nikaja tu nikasikia kwamba naenda tu pale Muhimbili kuna wodi ya vichaa, au pale Muhimbili watu wanaumwa, wameungua moto au wanaumwa magonjwa fulani fulani, nafika tu pale naanza kuwekea mikono. Inaweza isifanyike kitu chochote kwa sababu ya imani iliyoko ndani mwao. Hakuna imani ndani yao. Hakuna imani ndani yao. Lakini akija mtu ambaye unamfahamu ni mtumishi ambaye alimwombea fulani akapona, kuna imani tayari iko ndani mwako kwamba huyu mtu akinigusa atapona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa kuna wakati mwingine mtu anaweza akakufikiria vibaya, lakini huanzi tu kwenda unless Mungu amekwambia. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe, akakwambia toka nenda kamuombee mtu fulani. Lakini kama Mungu hajasema na mimi wala yule mtu hajachukua hatua ya kunifuata, siwezi. Kwa sababu ninaweza nikamuombea asipone kwa sababu hana imani au kwa namna anavyonichukulia. Kwa sababu kuna namna ya mtu anavyokuchukulia kwamba mimi ninaweza nikawa na wewe tukawa kama marafiki. Si kila siku unaniona, jamani Vero, tunacheka wote tuna nini. Kwa hiyo unanichukulia hivyo. Lakini unapoanza kunichukulia kama mtumishi wa Mungu, kunakuwa kuna namna nyingine ya utofauti kabisa. Imani ya kwangu mimi na imani ya kwako wewe. Wewe umeitambua ofisi nilionayo, alafu pia ukabeba na ile imani ya kwamba mimi wewe ni mtumishi, unaweza ukafanya kitu kwangu, ina provoke kitu ndani ya yule mtu, ndani ya yule mtumishi. Ile imani inainuka na wewe ile imani, kwa pamoja kuna kitu kinatokea. Lakini bila hivyo hakuwezi kikatokea kitu chochote pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumeelewana. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya pili ya kuchochea nguvu ya Mungu ni shauku. Yaani kuwa desperate. Yaani unatakiwa uwe na shauku kwa habari ya kwamba unaitamani nguvu ya Mungu kwa namna gani? Unaonyesha namna gani kwamba unatamani kuwa na nguvu ya Mungu? Unatamani kuiona hii nguvu ya Mungu. How desperate are you? Una shauku kwa namna gani? Na shauku hii unaweza ukaionyesha kwa kufunga, kwa maombi yako ya mfungo, kama vile Bwana Yesu alivyosema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna maombi ambayo unaweza ukaamua ukafunga, ukasema mimi ninafunga siku 3. Yaani just to show, sio kwamba Mungu amesema na mimi, sio kwamba, lakini ndani mwangu I am desperate. Lakini katika mifungo lazima kama Roho wa Mungu Hajakuongoza, hajakwambia, ila unataka kuonyesha shauku yako kwa Mungu, lazima pia uangalie unafunga kwa namna gani. Usifunge kiasi ambacho kama wale watu ambao walifunga kwa Nairobi wakafa, unafunga siku 10 hauli kitu. Mifungo kama hiyo ya siku 10 bila kula siku ngapi ni ya Mungu mwenyewe kuongoza. Lakini kama wewe uko desperate kwa ajili ya jambo fulani, unaweza ukaingia katika mfungo kuonyesha kwamba uko desperate, ukaomba kwa ajili ya hicho kitu kimoja tu. Kumbuka mara nyingi sana unapokuwa kwenye mfungo na unakuwa labda uko desperate kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya jambo fulani la kimungu, au unataka nguvu ya Mungu, au unataka kitu fulani kimoja, utajikuta uko huko kwenye maombi yanakuja maombi mengine, yaani unataka kuomba maombi hata 6 7, lakini jitahidi kuconcentrate kwenye jambo hilo moja, kwamba nimekuja siku hizi 3 nimejifungia hapa kwa ajili ya kuomba kwa habari ya nguvu ya Mungu katika maisha yangu, ili nataka kuiona ikimanifest kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna sasa nguvu ya Mungu ambayo unaiomba wewe mwenyewe, sio kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya kupata hela, sio kwa ajili ya kazi, wala sio kwa ajili ya promotion, ila nguvu ya Mungu na ukiomba wewe, ile nguvu unaweza ukatumika, Mungu akakutumia kwa ajili ya matendo ya miujiza, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya, yani kwa ajili ya wengine, kwamba mimi Mungu amenipa nguvu na uweza wa kukuombea wewe upate kazi, lakini mimi sina. Mungu amenipa nguvu. Hivi unafikiri sisi watumishi tunapokuwa tunaombea watu, sio kwamba sisi tunavyo? Yaani naweza nikaombea watu wa Mungu awape ndoa, Mungu, au nikaombea Mungu ndoa za watu zifanikiwe, lakini kwangu mimi kuna waka moto. Ninaweza nikaomba watu wa Mungu awaponye, lakini kwangu mimi nina shida. Unaweza kukuta mtumishi wa Mungu yeye ana shida fulani, anaumwa labda ana tatizo la macho, au unakuta mtumishi ana tatizo la masikio, lakini Mungu anamtumia kwa sababu amempa nguvu kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu anamtumia yeye, watu wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, lakini yeye masikio yake hayasikii. Na yeye anakaa hapo chini kwa Mungu anamuomba, sio kwamba aombi, anaomba, sasa Mungu niponye. Wakati mwingine Mungu anamwambia ni kwa utukufu wangu, neema yangu ya kutosha, hivyo hivyo unafaa. Yaani kuna namna Mungu anaweza kumwambia Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambayo nguvu, unapoomba nguvu ya Mungu, usikae ukamwomba Mungu akupe nguvu ili uweze kufanya biashara vizuri. Usimwambie Mungu naomba nijaze nguvu za Roho wako Mtakatifu niweze kufanya kazi au nipate kazi. Nguvu ya rohoni ni kwa ajili ya mambo ya rohoni, jamani. Ni kwa ajili ya mambo ya rohoni. Kwa Mungu atakupa nguvu ya rohoni na huyo Roho wake Mtakatifu hapo atakupa karama. Kwa hiyo zile karama sio kwa ajili ya kukaa nazo. Karama Mungu atakazokupa ni kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya kusaidia wengine. Utawatoa wengi katika kwa habari ya matendo ya miujiza. Watu wengi watafanyiwa miujiza na Mungu. Watu wengi, kuna watu ambao wanatafuta kazi watakuja kwako. Kuna watu ambao, lakini Mungu atakubariki wewe kwa namna nyingine. Mungu ana namna yake ya wewe ya kukubariki wewe, lakini sio kutumia hizo nguvu za Mungu ndani mwako zilete wateja. Sijui na nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ukiwa una shauku, unasema naenda siku 3 kuomba Mungu kwa habari ya nguvu za Mungu, naenda mlimani, nataka Mungu anipe nizione hizo nguvu zake na karaba sata kashanda raba sakataya. Anipe nguvu zake nizione. Naenda mlimani. Sasa usiende kule tena ukaanza kumwambia nguvu zako Bwana katika biashara yangu. Unaanza kukumbuka sasa. Umekumbuka upande wa hela sasa. Umeshaanza kukumbuka kwamba nina njaa. Kwenye biashara yangu Baba, nguvu yako ilete mume. Nguvu yako Unahitaji nguvu ya Mungu na karama zake, umuone, umexperience huyo Mungu. Kwamba tu sio wewe tu mlokole wa kawaida. Kwamba ninataka nizi experience hizo nguvu za Mungu. Nataka nione demonstration ya hili neno la Mungu. Neno la Mungu linasema Yesu anaponya. I want to see that. Nataka hiyo demonstration. Sitaki kusoma Biblia kama kitabu, kwa sababu Biblia si kitabu. Ili nijue kwamba Biblia ni neno la Mungu, Ni lazima kuwe na demonstration ya kile Mungu alichokiongea kwenye neno lake, kwamba Bwana Yesu anaonekana hapa, ameponya wagonjwa, amefufua wafu, na mimi ninataka nipate hizo nguvu za Mungu za kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kufungua waliofungwa, vipofu waone, viziwi wasikie. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nataka hizo nguvu za Mungu nipate kuziona. Kwa hiyo hizo ndio ambazo nasema unaziomba kwenye ndani yako. Lakini sio nguvu za Mungu tu kwa ajili ya hiyo, lakini nguvu za Mungu zikae ndani yako, utembee uwe mwali wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapokuwa mwali wa moto hata adui anatetemeka, kusogelei. Mimi kuna sio kwamba nataka kuji lazima nikiwa na ubiri natoa na mifano ambayo labda nimekutana mimi mwenyewe. Mara nyingi ninapokuwa natembea, labda naenda sehemu ambayo imejaa watu, kituo cha basi, unakuta tu mtu anashout from nowhere, mtumishi wa Mungu. Hivi ameanzia wapi? Anijui. Anijui. Mtumishi wa Mungu. Tokea tu mtu anataja tu chochote kile anachosikia, ofisi yoyote tu ile, hata mchungaji au nani, basi tu. Mimi nageuka na mtazamo. Nasema okay, ame acknowledge, ameona kitu. Lazima watu walioko rohoni waone cha rohoni kilichoko ndani mwako. Kwa hiyo kuna wale wa rohoni upande wa Mungu, afu kuna wale wengine wale upande wa giza. Wakishakuona wanajua you're not normal. Yaani wewe sio wa kawaida. Kuna kitu kunatembea nacho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba lazima wakuite mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa huna huo wito ndani yako. Ukiwa na wito watakuita, lakini unaweza kuwa huna wito fulani ndani yako, lakini wakaona kuna vitu vingine vya tofauti ndani yako. Akaja tu mtu akasema ni wewe tofauti. Au mwingine tu anakuona tu anakukasirikia, mwingine anakuja tu anakupiga kipao. Yaani basi tu imradi kukupush, yani kwamba umemprovoke. Kwa sababu unapokuwa unatembea na nguvu ya Mungu, kumbuka tunapokuwa tunatembea, ukienda Kariakoo, half of the people ni watu, half ni majini yaliyovaa ya wanatembea kama watu. Huo ndio ukweli. Unaweza kusema jamani, lilianguka jengo lilijaa watu, wengine wako wapi? Mlikuwa mnaona kama watu, lakini hawakuwa watu. Sio kama ninaelewana. Kwa hiyo sasa wale ambao unakuta sio watu, akikuona the power, macho yako tu akiwa anamtazama, anaona moto, mwali wa moto, unamprovoke, anatamani uondoke. Wewe sasa wewe hujui, eh? Labda hujapewa hiyo namna ya kuona na kufunuliwa yule mtu na mtu wa aina gani, yeye anajua wewe nani. Kwa hiyo unaweza ukaingia mahali, ukaingia kwenye duka, ukaona tu mtu kakukasirikia. Sasa na wewe unaingia mwilini, yani ndio yatakuingia mapepo sasa. Usiingie mwilini. Ndio maana wakati mwingine hatutakiwi kuwa mwilini sana kwa habari ya watu wanakuwa wanataka kukuudhi, watu wanakupiga, wewe unatakiwa kuwaangalia tu na kufurahi na kujua kwamba Mungu yuko ndani mwangu, wameja acknowledge nguvu ya Mungu yuko ndani mwangu. Kwa nini nimeingia tu hapa mtu amekasirika pasipokuwa na sababu? Eh? Inamaanisha kuna mambo yamemchoma, kuna nguvu imemchoma, kuna mambo yake yameharibika. Yaani the minute umeingia tu pale, yani sijui nitoe nini, labda kuwe na movie fulani, ndio maana nikuonyeshe movie kwamba the minute unaingia ni kama vile unaingia na jeshi, afu unaingia na moto, afu unaingia na mwanga mkali. Sijui labda nieleze hivyo, labda ndio utaelewa kibinadamu. Kibinadamu ni kwamba uko mahali kwenye nyumba ya mtu, labda ni kuna nguvu za giza, ameweka mazindiko, kuna ni mchawi ameweka kama ameweka mazindiko na maisha ameweka majini. Ndio maana ya mazindiko. Ukisikia watu wamezindika nyumba yao, wanamaanisha wamepanda majini kwenye nyumba yao. Kwa hiyo unaweza kukuta majini yamezunguka huku na huku, kuna huku na yako pale ndani. Unapoingia wewe, umeingia na nguvu za Mungu, ina maana kwanza umeleta mwanga, kwa sababu kuna giza. Wenzao wametulia, umekaa zao kwenye giza, wewe umekuja na mwanga. Wow! Ghafla ghafla umeingiza moto. Wow! Macho yako wakiangalia moto, mwili wakiangalia wanaona kama vile ni mwali wa moto umesimama pale. Wakikuangalia yani uko wako tension zote, lazima wakasirike. Alafu licha hiyo sasa unaanza kuharibu. Labda kama kwa kuna mtumishi sasa yale mapepo ambayo yalikuwa yamekaa upande huu upande huu upande huu yanaanza kukimbia, yanaanza kutimuka kwa uwepo wako.
Yaani in a minute, yaani siongelee nusu saa, yani vitu vinatokea kwa nusu saa. Vitu vinatokea ndani ya dakika hii moja unapokuwa umeingia. Yaani umeingia ndani ya dakika moja, kana mapepo yamekimbia, watu wanaanza kukasirika kwamba umeondoa vitu vyao walivyokuwa wanavitumia kuwasaidia kuna wao kupata zile nguvu zao. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya Mungu, hayo mambo pia yanatokea. Kwa hiyo tamani hayo mambo yatokee ndani yako katika maisha yako. Kwa hiyo lazima utakuwa kuwa na shauku katika kufunga, pia katika maombi ya muda mrefu. Maombi ya muda mrefu yanasaidia. Sasa kama unanena kwa lugha, ukiwa unanena kwa lugha, maneno ya muda mrefu kwenye wakati wa muda ambao uko kimya, muda wa utulivu. Mara nyingi usiku ni muda mzuri wa utulivu. Lakini hata mchana unaweza ukawa ni muda wa utulivu ukiwa umeenda eneo la utulivu. Na kuna maeneo mengine unaweza ukaenda huko nje ya mji kumetulia. Unaweza tu hata Mungu akakusaidia ukasema mimi ni bora niende, unaenda mahali unanunua kiwanja cha 20 kwa 20 cha 500,000 zivipo. Kiwanja chako cha 500,000 unaweka kwenye kiwanja chako pale, unazungusha waya, unapasafisha vizuri. Basi siku Roho wa Mungu unaenda pale, unaomba kwamba ni eneo lako ambalo liko tulivu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama kuna manguvu ya giza, of course utajua, maana unaweza ukapata attack sometimes, lakini mwingine akaondoka na nini na nini, lakini kuna sehemu unaweza kukaa na ikawa ni eneo ambalo liko tulivu, au kuna maeneo ambayo watu wameshayatenga tulivu, ambayo yako ya utulivu. Kuna maeneo wameyatenga, unaenda huko kwenye kwa hoteli kako kwa utulivu. Sasa lakini sio kwamba ukienda kwenye utulivu wewe ndio uanze kuleta kelele umeshaona utulivu. Ina maana ukienda kwa utulivu, hata kwenye kunena kwako kwa lugha, Mungu anasikia hata ukisema takataka shakata karaba kata karaba kasa kata karaba kata karaba kasa kata. Utashangaa tu mambo yanafanyika, vitu vinatendeka. Kwa hiyo usiku labda umeamka masaa yako mawili au hata matatu, kuanzia lisali moja, masaa mawili au matatu, kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Una provoke, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho. Hapo ni nguvu ya Mungu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza kuchochea nguvu ya Mungu kwa sala. Kuna neno nilikuwa nimeliandika hapa, nimesahau kuliandika tena, verse ambayo inasema kwa kuomba na kwa sala na kwa kuomba, huku mkisali na kuomba kwa habari ya mambo fulani. Sasa sala, maombi na sala ni tofauti. Kuna mtumishi mmoja, mwalimu wangu alishawahi kunifundisha kwa habari ya maombi na sala. Maombi ni kuomba kama kawaida tunaposema Baba naomba kitu fulani katika jina la Yesu, naomba nisaidie kupata kitu fulani. Lakini sala inajumuisha vitu vingi sana. Sala unaweza ukakaa, ukaabudu, ukasifu, ukaabudu, ukasifu, ukaomba, ukanena kwa lugha, ukatoa sadaka baada ya hapo. Yaani yote hiyo ni sala. Kwa hiyo ukifanya hiyo mara kwa mara, unakuwa unachochea nguvu ya Mungu. Masifu yako, yani kupeleka ibada mbele za Mungu. Kwa kuimba au kwa kusema, kwa kumsifu Mungu, kwa kumshukuru Mungu mara kwa mara, unachochea nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa ufunuo, Mungu anaweza akakupa ufunuo. Unaweza kumwomba Mungu akupe ufunuo. Hii sio tu kwa watumishi wa Mungu. Ndio inaweza kuwa kwa watumishi wa Mungu, lakini pia hata kama wewe sio mtumishi wa madhabahu, unaweza kuomba ufunuo. Mungu, nipe ufunuo kwa habari ya familia yangu, nipe ufunuo kwa habari yangu mimi mwenyewe, nipe ufunuo nizione nguvu zako. Kwa maana hapa sasa tunaomba kwa habari ya nguvu za Mungu. Nipe ufunuo kwa habari ya nguvu. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni kufunuliwa mambo ambayo yamejificha. Mambo yamejificha ambayo yakifunuliwa kwako yanaonekana kwa njia ya kinabii. Kama ufunuo alifunuliwa Yohana. Bwana Yesu alifunulia Yohana ufunuo wake yeye ni nani.
Kwa hiyo akamfungua kile kitabu cha Ufunuo wote kinaongelea kuhusu uungu, kuhusu Mungu, kuhusu nyakati za mwisho za sasa zijazo na namna, yani ule ufunuo wa mbingu ikoje, kuna nini, ukoje, ufalme wa Mungu ukoje. Ule ni ufunuo ambao aliupata nani? Yohana. Kwa hiyo unaweza na wewe ukaupata huo ufunuo kwa habari ya Mungu, kwa habari ukishapata huo ufunuo kwa habari ya Mungu, huwezi kuwa mtu wa kawaida. Yaani huwezi kuwa mtu wa kawaida. Yani mimi ambaye sijaona ya rohoni na wewe tunatofautiana sana. Yaani mimi ambaye labda ni Mungu amenifunulia nione namna gani huwa watu wakiponywa inakuwa katika ulimwengu wa roho, hapana, ni tofauti na wewe. Kwa sababu wewe imani yako iko katika viwango vingine. Mimi sijaona, wewe umeona. Wewe ambaye Mungu alikufunulia, Yesu alikutokea, alafu akazungumza na wewe, wewe ni tofauti kwa sababu ya ufunuo ambao umeupata. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaweza ikaja kwa namna hiyo. Nguvu ya Mungu inaweza ikaja kwa kuwa kupata ambukizo, Kiingereza wanasema impartation, kama Elia alipofanya kwa Elisha. Tunakumbuka Elia alijua kwamba leo natwaliwa, akaenda na Elisha, akamwambia Elisha, omba kitu chochote nitakupa. Elisha akasema, mimi nataka nguvu zako maradufu. Kwa hiyo pale Elia akamwachia vazi, akasema hicho sio cha kwangu mimi kufa, ni Mungu. Ukiona nimetwaliwa basi umepata. Kwa hiyo Elia alipoacha lile vazi, Elisha alipovaa akatembea na ile roho aliyokuwa nayo Elia. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona kwa Samueli na watumishi wa anaitwa nani, Shauli, ambao waliweza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Samueli alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ile roho iliyokuwa ndani yake ikawasababisha na wao waweze kutabiri. Pia tunaona Musa pamoja na wale wazee 70. Jinsi Mungu alivyotoa sehemu ya roho iliyoko ndani ya Musa akaiweka kwa wale wazee 70. Kwa hiyo hii impartation inaweza ikakujia kwanza kwa sababu ukiwa chini ya mtumishi fulani na ukawa unamwamini kwa habari ya unamkubali, yani unamkubali kwamba this one, huyu ni minister of God na kilichoko ndani yake nakitambua na nakikubali afu nakitamani sana. Ukikaa kwa chini yake kwa muda mrefu unapata impartation, au yeye mwenyewe Mungu akazungumza naye kwa habari ya sio kuwekewa tu mikono, kwa sababu unaweza kuwekewa mikono haimaanishi kwamba kuwekewa mikono umeachiwa roho. Yaani kuwekewa mkono sio necessary umeachiwa roho. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo unakuta nabii anaombea kanisa la watu 2000 anawekea mikono. Sio wote wamekuwa manabii. Lakini kuna namna akiweka mikono kuna kitu ameshamwambia Mungu, huyu apone, huyu afunguliwe, napoweka mkono ufunguliwe, huyu apone, huyu afanye nini. Kwa hiyo anapoweka mkono kile kitu kinafanya nini, kinatokea. Kila jambo linaenda kwa imani. Ikiwa anataka kuwekea mkono ili upokee kile kilichoko ndani mwake, ndicho kinatokea. Kwa sababu ya ile nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unapokea kwa namna ya imani. Kwa hizo ndio namna ambazo unaweza ukachochea nguvu ya Mungu ndani mwako. Na leo hii raposhakataya. Nasikia kuomba na raposaka. Kama wewe unaweza ukaomba pamoja na mimi, unaweza ukaomba kwa jina la Yesu. Raposhatakasaya, raposakataya, ramandekesaya. Unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji kutembea na kumuona huyu Mungu. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu, hata kama Mungu hajakuita kwa utumishi wake, but you need the power of God. Ili uweze kutembea, unatakiwa kuziona hizi nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapozungumzia nguvu za Mungu, kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe umeokoka. Lazima umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndipo utaweza kupokea nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama wewe hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo hii ninakukaribisha. Usiseme mimi nitaokoka nikishaacha pombe, mimi nitaokoka nikishaacha tamaa ya wanawake, mimi nitaokoka nikishaona nimejenga nyumba, siwezi tena kuchukua rushwa. Sasa hivi ndio muda wako. Mungu ndio ambaye anakuwezesha wewe kuacha hayo yote. Unapookoka, nguvu ya dhambi inaisha. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuokoka. Kama unataka kuokoka siku ya leo, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, nikimaanisha kuziacha. Leo hii ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na leo hii ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Nijaze nguvu za Roho wako Mtakatifu, nisaidie dhambi isinishinde, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana, utembee katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, na uendelea kuomba Mungu kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini wewe ambaye unasema ninatamani, nina shauku ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, naomba unyooshe mkono wako katika jina la Yesu. Pataya rapa katika ramanda kasaya, ninaomba ukapokee nguvu za Roho Mtakatifu, ukapokee nguvu ya Mungu ria mandaika mandayerebosha kata, ile nguvu ambayo unaitamani kwa muda mrefu, leo hii ikawe nafasi kwako, ikawa sehemu kwako. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo umekuwa na shauku muda mrefu ikawe kwako ndani yako. Rapakataya rapakazika ramanda rako zatakashaya rapo sanda ramaza ramande kesaya ramunda kasaya rapataya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu na uweza wa Mungu, pokea nguvu na uweza wa Mungu. Ramanda kasaya ramanda rama rabasaya, uponyaji, roho ya unabii iwe juu yako. Rande zamanda ria mande Yesu kataya mande kesaya ramande, katika jina la Yesu. Endelea kuomba pale unapoona unaweza kuomba, endelea kuomba pale unapoendelea kuomba, endelea kuomba ria manda kasikataya katika jina la Yesu Kristo. Basi wewe unaendelea kuomba, endelea kuomba Mungu, lakini endelea kufata yale ambayo nimekuongoza, vile ambavyo nimekufundisha, vitafute kwa bidii na utamuona Mungu. Shalom, shalom.